Mtazamaji wa Vision TV, leo katika Sunday Show tupo ndani ya viwanja vya Bidibadu Beach ambazo atatua msanii kutoka Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Mr Blue. Hebu tuende tukaangalie ndani ya viwanja vya Bidibadu Beach kuna nini kinaendelea, maana tumesikia tetesi nyingi na mazuri mengi kutoka Bidibadu Beach. Ungana na Vision TV, lakini bila kusahau utakuwa nami Salha Sultani ndani ya Bidibadu Beach na Sunday Show pamoja na Vision TV. Inakuwaje bro?
Na safi sana tu.
Naona leo umeshukia hapa viwanja vya Bidibadu na nimesikia kwamba leo anashuka Mr Blue. Wewe je, unaamini kitu hicho ama hauamini?
Yes, naamini kwa sababu Bidibadu huwa wanafanya mambo mengi tu, so huwa mimi pia ni mpenzi sana wa Bidibadu cause wanafanya vitu poa.
Na uliposikia kitu kama hichi na ukafika hapa, lakini mlipewa time sio kwamba atafika muda fulani ndo ataperform Mr Blue, sio? Lakini mpaka sasa hivi hajafika. Wewe unalichukuliaje swala hili?
Inabidi wafanye mipango mingine cause watu huwa wanakaa sana hapa na hata watu wengine pia wanataka waende sehemu nyingine, so ni poa wapangilie mambo, sio kila saa watu wakae mpaka media inaenda, watu wanachoka, inakuwa sio poa.
Wewe unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi Mr Blue amechelewa kuingia kuperform?
Kwa ukweli mimi sijajua kwa nini.
Na unawaambia nini watu kuhusiana na ujio huu wa Mr Blue?
Wapendelee tu kuja kwa sababu Bidibadu ni sehemu poa ya entertainment na wako poa tu. Ndio.
Lakini wewe una yani ni mpenzi wa Mr Blue ama mpenzi wa Bidibadu?
Ya, mimi ni mpenzi sana wa Mr. Blue na wa Bidibadu pia.
Okay, huyo ni mshikaji kutoka hapa viwanja vya Bidibadu Beach. Tuende tukaangalia washikaji wengine wanatuambia nini kuhusiana na hii issue ya Mr Blue kufika hapa viwanja vya Bidibadu na kuperform. Inakuwaje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kimshedi.
Kimshedi.
Yeah.
Kimshedi, niambie leo hapa Bidibadu kuna nini?
Bidibadu leo kuna msanii mkali kutoka Bongo anaitwa Mr Blue aka Kabaisa. Ndo leo tunakuja kumsupport kwa sababu siku nyingi sana hatujamuona mtaa hii ya Ukunda, lakini sasa leo tuna raha kwa sababu ameingia Kwale County Ukunda hapa Diani. Tuna raha sana na ameingia hapa Bidibadu leo, inakuwa finest sana.
Na katika zile bana ambazo zilisambazwa kuhusiana na ujio wa Mr Blue na zile posters, sio? Tuliona kwamba kuna time iliwekwa Mr Blue atafika time fulani na ataperform, ama sio?
Ndio kabisa.
Unaweza kuniambia muda huo ilikuwa ni saa ngapi?
Muda huo ulikuwa kuanzia saa 7.
Saa 7. Mpaka sasa hivi tunaona mida inaenda saa 7 inatukataa tayari, sio? Haja perform. Wewe unalichukuliaje swala kama hili?
Mimi ile run niko nayo kuwa bora tu nimuone Mr Blue hata kama dakika 5. Sina wasiwasi kabisa, lakini ingawa amechelewa kidogo, alikuwa tarajia ataanza show kama saa 6 hivi, saa 7, ndio at least ikifika saa 10 au ameperform masaa yake ya kutosha. Lakini hatuna shida, hatuna budi, tutavumilia tu, bora tumuone.
Na ikitokea mkaambiwa, yani aidha msiambiwe ama mkaambiwa kwamba haja perform na hato perform, hivi wewe swala kama hili unalichukuliaje?
Itatusononesha sana sisi, yani hatutakuwa na raha kabisa, atakuwa ametubwaga kwa sababu kama ni pesa yetu tumetoa kulipa, tuje tumuone Mr Blue. Sasa ikiwa mambo ni hayo tena itakuwa tutaumia yani, na tutawaona waongo, maana next time wataleta msanii mwingine maybe hata mkubwa zaidi kushinda huyo, na hatutakuja, atabaki kwa peke yake hapa. Management hapa itabidi baki peke yake. Yani kwa ufupi, management wahakikishe Mr Blue ana perform. Asipo perform itakuwa ametuenjoy, itakuwa ametukoni kwa sababu tumelipa 300 300, tunatarajia tumuone huyo msanii.
Unawaambia nini washikaji ambao mpaka sasa hivi hawajafika ama washikaji ambao hawatofika katika ujio huu wa Mr Blue?
Wale ambao hawajafika tunasema aste aste kwa sababu bado hawajafika, mnaweza wania kutoka Ukunda eneo yoyote ya Diani si mbali, ukichukua pikipiki 50 100 ushafika hapa. Naweza mimi ningependa wafike, waje tuwe pamoja tumuone Mr Blue. Na wakikosa wajua watakuwa wamekosa mengi kwa sababu Mr Blue mimi mwenyewe binafsi nimemuona somewhere, kwa hivyo najua yuko ndani ya nyumba. Mimi ningependa waje ili kitu mimi na hakika litafanyika na atakuweko Mr Blue. Kwa hivyo ningependa wajitokeze kwa wingi. By the way, namba si mbaya, lakini kama kunao wanatusikiza huko, ningependa waje kwa wingi.
Mtazamaji wa Vision TV, kama ulikuwa bado haujafika Bidibadu Beach, basi endelea ama tafuta usafiri uweze kufika katika maeneo haya, kwa sababu wenyewe wanakuambia japo time iko late, lakini wanakuambia bado Mr Blue ataperform. Basi Twende tukaangalia vijana wengine katika Bidibadu Beach wanatuambia nini. Anti, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asha Salim, natokea Ukunda.
Asha Salim, unatokea Ukunda. Hivi unaniambia nini kuhusiana na show nzima ya Mr Blue kuperform hapa katika Bidibadu Beach?
Nakwambia yani nasikia raha. Najisi niko comfortable kuangalia Mr. Blue kwa sababu sijamuona siku nyingi. Nataka kumwangalia.
Na unaambia nini watu ambao hawajafika katika Bidibadu Beach ama hawatofika kabisa kwa siku ya leo?
Kuambia vipi yani?
Yaani unaambia vipi kwamba wafike ama kuna kitu gani kizuri zaidi ama kuna mazuri gani hapa Bidibadu Beach ili kuwashawishi kwamba siku nyingine itakapotokea, leo hawajafika, siku nyingine itakapotokea ili wafike, kitu gani utawashawishi ambacho kizuri zaidi kimetokea hapa?
Nitawaambia kwamba tumeona msanii kutoka Tanzania na kulikuwa kuzuri, watu walijumuika pamoja, watu wakafurahi, wakasherehekea.
Na neno moja kwa Mr Blue.
Yaani nitawaambia kwamba alisalimia Kenya, alisalimia watu wa Kenya wote, watu wa Ukunda, yani kila sehemu aliwasalimia. Na ningependa kuambia kwamba pakija msanii mwingine kutoka Dar, yani waje wajumuike na sisi tuje tuangalie Mr. Blue.
Na huyo alikuwa ni Bi Asha kutoka maeneo ya Bidibadu Beach. Twende tukaangalia watu wengine wanatuambia ni nini kuhusiana na ujio huu wa Mr Blue ndani ya Bidibadu Beach. Inakuwaje?
Mambo right.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Polo Young, lakini majina kweli naitwa Swabir Karama.
Swabi Karama ama Paul Young, sio?
Yeah.
Unaniambia nini ama kuna mazuri gani ndani ya viwanja vya Bidibadu Beach leo?
Bidibadu Beach nampa salamu Mr Blue ama vipi? Salute. Asishangae na watoto wa kiuni midomo blue, salute Mr Blue. Ama vipi, mpaka sasa tuko naye, hatuwezi mbwaga na tuko pamoja na yeye.
Unaniambia nini kuhusiana na watu ambao hawajafika ama hawatofika? Unawapa vishawishi gani ili waweze kufika na siku nyingine waje zaidi ya hawa waliofika leo?
Hawa ambao hawajafika si hawahusiki na mambo ya msanii kama Mr Blue, ni watoto wa bana pua na tuna haja nao sisi watu wa kubana pua. Hapa ni watu wa hip hop. Ama vipi mami?
Hebu niambie neno moja kwa watu wa Bidibadu Beach ama kwa watu wa Mr Blue, unawaambia nini kwa leo? Kutoka Bongo, kutoka Uganda, kutoka wapi kote East Africa.
Jamani, tunafurahi kabisa kuhudhuria katika mhudumu ya Mr Blue ama vipi, na tuko pamoja na yeye mpaka muda sasa. Yeah man, Bolo Young.
Huyo alikuwa Polo Young kutoka Bidibadu Beach. Twende tukaangalia vijana wengine wanatuambia nini kuhusiana na ujio huu wa Mr Blue ndani ya viwanja vya Bidibadu Beach. Mtazamaji wa Vision TV, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Sunday Show ndani ya Diani Beach. Kutoka hapa nilikuwa na Sido Kapa ambaye alikuwa cameraman wangu, ambaye leo tulikuwa na Mr Blue na mengi alikuwa yamejiri. Basi mtazamaji wa Vision TV, usikose kufuatilia show zetu ndani ya Sunday Show. Kumbuka ulikuwa nami Stella Sultani. Tukutane wiki ijayo ndani ya Sunday Show.